Tahadhari na huyu bwana mkubwa. Kashika ulimi wake bwana Mtume anasema tahadhari kabisa na ulimi. Hilo lilimshangaza Muadh ibn Jabal. Hivi unataka kutueleza ya kwamba Mwenyezi Mungu atatuchukua kwa yale tunayoyatamka, kwa yale tunayoyasema? Mwenyezi Mungu atatuandikia madhambi, Mwenyezi Mungu atatuhukumu kwa hilo, Mwenyezi Mungu atatuadhibu kwa hilo.
Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa azimana wa shafi'ana wa uswatana ورائدنا وقدوتنا وشيخنا وأستاذنا ومعلمنا محمدا رسول الله، والصلاة والسلام أتمان الأكملان الأنوران على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Awali ya yote tunaanza kumshukuru Allah Jalla fi ula, ambaye kwa uwezo wake ametuwezesha kuhudhuria katika hadhara hii ya siku ya leo, si kwa ujanja wetu wala si kwa nguvu zetu, isipokuwa ni kwa kutaka kwake Allah Jalla fi ula. Hivyo ninamuomba kwa nguvu zake, kama alivyotutoa majumbani kwa usalama, turejeshe kwa usalama, na aweze kutubarikia kikao chetu hichi, na yale ambayo tutakayoyazungumza au yaliyozungumzwa kuanzia huko kabla mpaka sasa mpaka baadaye, tunamuomba aanze kutupamba nayo sisi wazungumzaji kabla nyinyi wasikilizaji, kwa sababu yupo mmoja alizungumza akasema, alladhi ya'muru an-nasa bit-tuqa wa huwa ghayru taqiyyin katabibin yudawi an-nasa wa huwa alil, anayewaamrisha watu kufanya matendo mazuri ya uchamungu, anawaonesha mambo ya kheri, hali ya kuwa mwenyewe si mcha Mungu, hatendi yale ambayo anawahamasisha watu. Asema ni mfano wa daktari anaowatibu watu hali ya kuwa mwenyewe ni mgonjwa. Nasi tunamuomba Mwenyezi Mungu asitujalie kuwa katika kundi hilo, kama alivyopata kusema shekhe wetu, Mwenyezi Mungu amhifadhi. Muhadhara wetu kwa dakika hizi tutaishi na muhadhara unaosema uhatari wa ulimi. Ulimi, ndugu zanguni wa Kiislamu, ni kiumbe kidogo katika mwili wa mwanadamu, ni kiungo kidogo katika mwili wa mwanadamu, lakini kina makubwa kweli kweli. Na mtu asipochukua tahadhari juu ya kiungo hichi, hakika atakuja kulia na kusaga meno hiyo siku ya siku. Ulimi umebeba madhambi mazito mazito juu yake. Katika ulimi ndio kuna alkadhib, uongo, alghiba, annamima, qawlu zur wa shahadatu zur. Yote haya yamebebwa na ulimi. Katika ulimi ndio kuna uongo, kuna utesi, kuna ufitinishaji. Katika ulimi ndio kuna kushuhudia uongo. Yote hayo yamebebwa na ulimi. Ulimi ni kiungo hatari kweli kweli, na ndio maana inatulazimu kila mmoja alitazame hilo. I'lam annahu yanbaghi likulli mukallifin an yahfadha lisana, tambua ya kwamba kila ambaye ameshakuwa baligh, kila ambaye Mwenyezi Mungu ameshaanza kumwandikia madhambi na thawabu katika madaftari yake, ni juu lake kabisa kabisa kuweza kuchunga ulimi wake. An yahfadha lisanahu an jamii lkalami, kuhifadhi ulimi wake kutokamana na maneno yote atakayoyasema. Illa kalaman dhaharat fihi almaslaha, isipokuwa maneno ambayo ndani yake atakuwa yamedhihiri maslahi.
Ulimi ni kiungo hatari kabisa kabisa. Alimamu Shafi'i rahimahullah, imamu watatu katika aimmatul arbaa, nyote munawafahamu. Alimamu Abu Hanifa Nu'man ibn Thabit ndo anachukua nambari moja. Alimamu Malik ibn Anas, imamu Darul Hijra. Alimamu Muhammad ibn Idris, jina lake maarufu ajulikana kwa jina la Shafi'i, na Alimamu Ahmad ibn Hanbal. Imamu Shafi'i anayo maneno mazuri kabisa aliyokuwa akiyazungumza. Kasema, ihfadh lisanaka ayuha linsanu la yalidghannaka innahu thu'banun kam fil maqabiri min qatili lisanihi kanat tahabu liqa'ahu alaqran. Hifadhi ulimi wako e mwana wa Adamu, usije ukakung'ata na kukugonga, kwani ulimi sawa na nyoka. Wangapi wamelazwa makaburini kutokamana tu na ndimi, kusema tu neno likawafanya tu wakaenda makaburini. Wamelazwa kutokamana na ndimi zao. Bali Ibn Sikiti alizungumza akasema, ni mara chache sana mtu kutereza kwa mguu na akafa, lakini wako wengi wametereza kwa ulimi, ikawa ni sababu ya kuwasafirisha makaburini. Ulimi ni jambo zito kwelikweli. Bali Bwana Mtume Muhammad, ukitizama katika adilla mbalimbali, katika ahadithi zilizokuwa sahihi, utaona alivyohimiza sana watu kujichunga juu ya jambo hilo. Ipo hadithi ambayo kaipokea kutoka kwa Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu wa ardah, alieleza Bwana Mtume Muhammad akasema, idha asbaha ibnu adama fa inna a'dha'a kullaha tukaffiru lisan, pindi mwanadamu anapoamka asubuhi, hakika viungo vyote vinamwelekea ulimi, macho, masikio, mikono, viungo vyote vinamwelekea ulimi, kisha vinamtahadharisha, vinamwambia ittaqillaha fina, mokope Allah kutokamana na sisi viungo. Fa innama nahnu bika, kwa sababu sisi tuliobaki tuko kwa ajili yako wewe. Fa in istaqamta istaqamna wa in iwajajta awajajna, ikiwa ulimi utanyooka basi na sisi tutanyoka, lakini ulimi ukiwa utapinda basi na sisi tutapinda kwelikweli. Ulimi. Bali katika hadithi Bwana Mtume alisema, almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu ni yule ambaye anawasalimisha Waislamu wenzake au Waislamu wanasalimika kutokamana na ulimi. Ulimi ni kiungo hatari kweli kweli. Waislamu wakisalimika kutokamana na ulimi, asema huyo ndo Muislamu kweli kweli. Na katika riwaya nyingine alikuja Abu Musa al-Ash'ari akamuuliza Bwana Mtume Muhammad, ayul muslimina afdal, ni Muislamu gani aliyekuwa bora? Mtume akasema, man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, ni yule ambaye Waislamu watasalimika kutokamana na ulimi na mkono wake. Walidhalika amezungumza Bwana Mtume Muhammad akasema, man yadhman li ma baina lihiyaihi wa ma baina fakhidhaihi adman lahu aljanna, yoyote ambaye atakayechukua dhamana ya kuhifadhi kilichomo katikati ya midomo yake, ulimi huyo, na akachukua dhamana ya kuhifadhi kilichomo katika mapaja yake, utupu. Na hivi ndivyo vitu viwili vinaipeleka ulimwengu wa sasa kasi kwelikweli. Ulimwengu wa sasa unakwenda mbio kutokamana na ndimi, ulimi pamoja na uzinifu umepiga fora. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad akazungumza akasema, yoyote ambaye atakayechukua dhamana ya kuhifadhi ulimi wake na kuhifadhi tupu yake, na mimi Muhammad nachukua dhamana ya yeye kuingia peponi. Kumbe tukilihifadhi hili inaweza ikawa ni sababu ya sisi kuipata pepo yake Allah jalla fi ula. Ipo hadithi ndefu kabisa ya Muadh ibn Jabal.
Bwana Mtume Muhammad alipomtuma kwenda Yemen alimpa maagizo. Hadithi ni ndefu, maneno ya mwisho katika hadithi, Bwana Mtume alichukua ulimi akasema, kufa alaika hadha, tahadhari na huyu bwana mkubwa. Kashika ulimi wake Bwana Mtume anasema tahadhari kabisa na ulimi. Hilo lilimshangaza Muadh ibn Jabal, kasema ya Rasul Allah, wa innama la muakhidhuna bima natakallamu bih, hivi unataka kutueleza ya kwamba Mwenyezi Mungu atatuchukua kwa yale tunayoyatamka, kwa yale tunayoyasema? Mwenyezi Mungu atatuandikia madhambi, Mwenyezi Mungu atatuhukumu kwa hilo, Mwenyezi Mungu atatuadhibu kwa hilo. Bwana Mtume Muhammad akamwambia thaqilatka ummuka ya Muadh, ama kwa kukose Muadh, kwa maana kwamba kumbe wewe hukuwa na faida ya kuzaliwa wewe Muadh, hivi umekaa mjinga kiasi hicho. Wa hal yakubba nnasa fi nnari ala wujuhihim illa hasaidu alsinatihim. Mtume Muhammad anamwambia hivi, ni kitu gani, ni jambo gani zaidi ambalo litakalowaangusha watu katika moto wa Jahannam isipokuwa mavuno ya ndimi zao? Watu wataanza kuangukia nyuso katika moto wa Jahannam kutokamana na yale machumo ambayo ndimi zao zimechuma. Ulimi ni jambo hatari kweli kweli, tulitizame hilo, na kila tunalolitamka msisahau kwamba Allah anao makamanda wake wananoti kabisa. Alitupa habari katika Qur'ani mwenyewe, alieleza katika suratu Qaf, kasema ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, hakuna lolote munalolitamka, hakuna lafdhi yoyote munayoitamka isipokuwa wako malaika wawili, Raqibu na Atid. Kazi yao ni kunoti kila tunalolifanya, kazi lao ni kuandika kila tunalolitamka. Wana madaftari wanaandika, na ndio maana siku ya Kiyama mtu atapewa daftari yake, ambiwe iqra kitabaka kafa binafsika alyawma alayka hasiba, chukua kitabu chako usome mwenyewe, inatosha siku ya leo mwenyewe kujihesabu nafsi yako. Mwanadamu ataanza kufunua yale mafaili yake kurasa baada ya nyingine, ataona na lile alidhani kwamba si dhambi, na hili tu la kudanganya, la kusema uongo, la kusengenya limesajiliwa, mpaka atafikia atasema mali hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Kitabu gani hichi sasa? Hata lile dogo na lile kubwa yote yameorodheshwa katika kitabu. Naam, ndo hayo ambao tunachuma wanaandika kila tunalolisema. Allah anasema wawajadu ma amilu hadira wala yadhlimu rabbuka ahada, watakuta yote walioyatenda yako hadhir, yanawasubiri. Tena Allah anasema hatutomdhulumu yoyote. Ulimi, ndugu zanguni, tahadharini sana na ulimi. Kila tunalosema linanotiwa. Katika Suratul Infitar alisema kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun, ati hao malaika ni waandishi watukufu watakatifu, wanayajua yote munayoyatenda. Katika Suratu Maryam ndo alifunika kabisa alipozungumza akasema, kalla sanaktubu ma yaqulun wa namuddu lahu min al'adhabi madda, sivyo ilivyo, tutayaandika yote wanayoyasema, na siku ya Kiyama watakwenda kupata adhabu kwelikweli. Ikhwani, ulimi ni jambo zito kwelikweli, bali katika hadithun sahihun sarihun kashamsi rabi'ati kashamsi ra'iati fi nahar, Katika hadithi sahihi iliyokuwa wazi, haina chenga wala punja, kama vile jua linavyokuwa katika uzuri wa mbingu. Hadithun muttafaqun alayh, kaipokea Imamu al-Bukhari na Imamu Muslim, hadithi ya Abu Huraira. Mtume Muhammad alizungumza akasema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khayran au liyasmut. Wa fi riwaya falyaqul khayran au liyaskut. Anayemwamini Allah na kamili siku ya mwisho aseme ya kheri, na kama ana ya kheri daima anyamanze. Man samata naja, alinyamaza amefaulu, kuliko kukaa wewe ukasababisha ulimi wako ukatumika, utajitumia madhambi ambayo utashindwa kuyabeba siku ya Kiyama. Hadha alhadithu sarihun annahu yanbaghi alla yatakallam illa idha kana alkalamu khaira. Hii hadithi iliyokuwa wazi inaonyesha ya kwamba mtu asizungumze isipokuwa pale ambapo mazungumzo yake yatakuwa na kheri ndani yake. Nimekuelezeni mwanzo ya kwamba ulimi umebeba madhambi mazito mazito makubwa makubwa. Miongoni mwa madhambi yaliyobebwa na ulimi ni utesi, na nyote munafahamu hilo. Watu wakikaa wawili watatu hawana stori nyingine isipokuwa kumzungumzia wanne asiokuwa pamoja na wao. Utesi jambo zito, tena wengine hawajafahamu utesi ni nini. Wao wanajua kwamba kumsema mtu ambaye yupo hadhir, huyu sijamteta bwana. Bwana Mtume Muhammad ametafsiri tafsiri ya utesi alipokuwa alikaa na masahaba, akawauliza tadruna malghiba, mnajua utesi nini? Masahaba wakasema Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah na mtume wake ndo wanafahamu. Mtume akatoa definition ya utesi kwa maneno mafupi, akasema dhikruka akhaka bima yakrah, ni kumtaja ndugu yako kwa kile kitakachomchukiza. Huyo ndo utesi, jambo ambalo akilisikia atachukia. Akasimama mmoja aliyokuwa katika hadhara ile akauliza, ya Rasulullah, araaita in kana fi akhi ma aqulu, unaonaje ikiwa ninayoyasema mimi kwa ndugu yangu ndiyo anayo, sijamsingizia bado ni mzinifu, na mimi nasema kwamba anazini, ni mlevi, na mimi nasema kwamba analewa, ninachokisema kwa 100% ndicho alicho nacho. Mtume, sikiliza majibu yake, alisemaje? Mtume akasema in kana fihi ma taqulu faqad ightabta. Zingatia hilo, ikiwa hayo unaoyasema wewe ndiyo anayo, hujamzulia, hujamsingizia, unachokisema kwa 100% hicho ndicho anacho. Mtume anasema hapo ndipo kumteta. Narudia, hapo ndipo kumteta. Narudia, hapo utakuwa umeshamteta. Kumteta mtu ni kusema kila alichonacho ukaenda kukisema kwa watu. Wa in lam takun fihi ma taqulu faqad bahatta, ikiwa kama utasema yale ambayo hana nayo utakuwa umemdhulia. Hivyo dhambi ya kwanza iliyobebwa na ulimi ni utesi, na Allah amesema wala yaghtab ba'dukum ba'dha, tusitetane, tusisengenyane. Na hadithi kemkemu zipo kabisa zinaonyesha kuhusu utesi. Dhambi ya pili iliyobebwa na ulimi ni uongo. Uongo ni moja katika dhambi nzito. Bwana Mtume siku moja akakaa na masahaba, kisha akawauliza masahaba zake, ala unabbiukum bi akbari lkabair, hivi mimi nisikwambieni madhambi makubwa makubwa? Alafu tizama sigha ambayo Bwana Mtume ametumia, alisema akbarul kabair, bimaana kama kuna makubwa basi haya nataka kukutajia yako ni makubwa juu ya makubwa. Makubwa yapo, lakini sasa haya yamekaa juu ya makubwa. Masahaba wakasema bala, tueleze ya Rasulullah. Mtume akasemaje? Al-ishraku billah, shirki, dhambi moja ya kwanza. Wa uququl walidain, na kuasi wazazi.
Rawi alhadith anasema wa kana muttakian fajalasa faqal, alipoyasema haya maneno mawili Mtume alikuwa ameegemea, lakini akaketi chini. Sasa sikiliza vizuri, haya mawili bwana Mtume alikaa chini, kisha akasema ala wa qawlu zur wa shahadatu zur. Jamani sikilizeni, ala ala vile vile na kusema uongo na kushuhudia uongo, kusema uongo na kushuhudia uongo. Sikiliza, mpokezi wa hadithi anasema fama zala yukarriruha, Mtume aliendelea na kariri li jambo. Jameni, ala ala na kusema uongo, ala ala na kusema uongo, ala ala na kusema uongo, mpaka masahaba wanasema hata kunna laitahu sakat, mpaka sisi wenyewe tulikuwa tunasema basi Mtume angenyamaza, tumeshasikia. Bana, alilitilia tasdidi kweli kweli. Mazal ni fi'lu listimrar, ni jambo ambalo aliendelea bwana Mtume analifanya hivyo. Uongo ni moja katika madhambi yaliyobebwa kabisa na ulimi, na ni moja katika madhambi makubwa kama nilivyokutajia. Katika madhambi yaliyobebwa na ulimi ni ufitinishaji, na Mtume alisema la yadkhulu ljannata namamun, haingii peponi mfitinishaji, mwenye kutoa maneno anahamisha anayapeleka upande wa pili, anatoa maneno upande wa pili anayarudisha huku, lengo lake apate kuona watu wamegombana. Mtume anasema ingii peponi huyo. Bali siku moja bwana Mtume Muhammad alipita katikati ya kaburi mbili, akawaambia masahaba, hizi kaburi unazoziona hizi kaburi mbili zinaadhibiwa, innahuma la yuadhabani, hao wawili wanaadhibiwa, tena hawaadhibiwi kwa mambo makubwa makubwa. Kasema huyu alikuwa akenda chooni astanji, huu wa pili naye alikuwa namam, mfitinishaji, anaadhibiwa kaburini. Ufitinishaji unatokamana na nini? Na ulimi vile vile. Katika madhambi yaliyobebwa na ulimi ni matusi, na Mtume alisema sibabu lmuslimi fusuqun wa qitaluhu kufrun, kumtukana muislamu ni uovu, kumtukana mwenzio ni uovu, na haya matusi yamebebwa na ulimi. Kwa hiyo ndugu zanguni, nisikuchosheni, lakini tahadharini. Alikuja sahaba kwa Mtume akamuuliza kufaulu ni nini? Mtume akamwambia amsik alaika lisanak, ziwia ulimi wako utafaulu, ziwia ulimi wako utafaulu. Katika hadithi ambayo kaipokea Imamu Tabarani, yuko sahaba anaitwa Hani, alikuja kwa Mtume akamuuliza, ya Rasulullah, ayu shay'in yujibu li janna, ayu shay'in yujibu lil janna, ni kitu gani nitakachokifanya kitaniwajibishia mimi kuipata pepo? Mtume akamwambia mambo mawili, akamwambia alaika bihusni lkalami wa badhli taami, juu lako kuwa na maneno mazuri, kuwa na maneno mazuri. Ikhwani, tutizame ulimi usitupeleki pabaya, na Mungu alilisisitiza hivyo. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida, enyi mliomwamini Allah, muokopeni Mwenyezi Mungu na daima mseme maneno yaliyokuwa sawa sawa. Ikhwani, nisikuchosheni, lakini muhadhara wangu ulikuwa unaeleza ukhatari wa ulimi. Tutosheke na haya machache na tujitahadhari sana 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 na kiungo huyu, kwa sababu ni kiungo hatari kuliko hata atomic bomb. Tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie, atukinge na madhara ya ulimi, atukinge na madhambi yanayotokamana na ulimi, atukinge na kuwasengenya wenzetu, atukinge na mambo maovu yote yanayotokamana na ulimi. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala rasulillah. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر.